Habari za muda huu mpenzi mtazamaji, naenda kukuelekeza namna ya kuomba hizi kazi za muda za makarani wa sensa. Hatua ya kwanza, nenda moja kwa moja kwenye Google, andika TAMISEMI, alafu bonyeza enter, itafunguka hapa kama unavyoona hivi. Kwa hiyo unaweza ukabonyeza kwenye homepage hapa TAMISEMI, au ukabonyeza hapa kazi za muda makarani, au kaenda moja kwa moja kwenye mfumo. Kwenye kazi za muda za makarani hapa ukibonyeza itafunguka namna hii. Utakutana na tangazo ambalo lilitumwa jana, ili hapa, kazi za muda za makarani na wasimamizi wa sensa 2022. So utasoma, kuna tangazo hapa, utasoma maelekezo kabla hujaingia kwenye mfumo. Maelekezo ukibonyeza kwa mfano hapa kwenye tangazo itafunguka namna hii. Sema kuna kuwa na shida ya mtandao kidogo. Ngoja nikuoneshe maelekezo jinsi yalivyo. Maelekezo ni kama haya hapa, ndo maelekezo yake. Ukibonyeza lile tangazo kidownload. Pia maelekezo hayo unaweza kuyapata kwenye angazetu.com, utakutana na tangazo na post pale ambayo ukibonyeza itafunguka. Kwa hiyo tangazo la ajira za muda wa makarani na wasimamizi wa sensa ya watu na makazi mwaka 2022, utangulizi kwamba serikali inatangaza. Serikali ya Tanzania inatangaza watu wafanye maombi kwa ajili ya kama ni makarani na wasimamizi wa sensa kwa ajili ya kufanikisha zoezi la sensa ambayo itakayofanyika tarehe 22 mwezi wa 23, tarehe 23 mwezi wa 8 2022. Kuna kazi aina mbili. Kazi ya kwanza ni kwa ajili ya makarani na kazi ya pili ni kwa ajili ya wasimamizi wa sensa. Kwa hiyo kwenye kazi ya kwanza makarani, kazi za kufanya zipo zimeelekezwa pale chini hapo. Kwa mfano kutambua mipaka, kushirikiana na wasimamizi, kufanya shughuli mbalimbali. Lakini moja kwa moja hii utakuja sifa za muombaji kwenye kazi za makarani hizo hapa. Kwanza uwe umri wa miaka 18 mpaka 45, elimu yako kidato cha 4 au zaidi. Kwa hiyo utasoma haya matanani yetu hayo hapo, nani maelekezo ya namna utakavyoomba. Pia asiwe amewahi kutiwa hatiani. Kwenye kazi ya msimamizi wa sensa, msimamizi wa maudhui, content supervisor, kazi za kufanya. Mwombaji wa nafasi hii endapo atachaguliwa atatakiwa kuhudhuria mafunzo ya wasimamizi wa sensa, ambapo baada ya mafunzo ikiwa atafaulu atatakiwa kuhudhuria mafunzo ya makarani kwa wasensa, kisha kurejea katika eneo alilotokea au kupangiwa eneo lingine lolote kwa ajili ya utekelezaji kazi zifuatazo. Kuna kazi hapo zimeelekezwa, ni PDF ndefu, kwa hiyo utaisoma kwa wakati wako. Nimeshakuelekeza namna ya kwenda kuidownload. Sifa za mwombaji wametoa. Kwa hiyo kila kazi na sifa zake. Kwa hiyo utaangalia wewe unakidhi sifa kwenye kazi zipi. Sasa namna ya kuomba wamesema hapa. Namna ya kuomba kuna namna nyingi tu wamesema. Mtanzania mwenye sifa zilizotajwa hapo juu atume maombi yake kwa njia ya mtandao kupitia kwenye ofisi ya Waziri Mkuu hapa, Prime Ministry Office. Hii website ya kwanza. Kuna website pia, tangazo hili utalikuta TAMISEMI, unalikuta kwenye National Bureau of Statistics kule nani takwimu kule. Alafu waombaji Tanzania bara na kwa wale wa visiwani watatumia hii hapa. Kwa mfano kama Zanzibar watatumia hizi website. Kwa hiyo haya maombi ni bure. Cha msingi uzingatie tu kusoma vizuri maelekezo, tumia muda wako vizuri kusoma. Wanasema sensa kwa maendeleo, jiandae kuhesabiwa. Maombi yote yatawasilishwa kwa kuanzia tarehe 5 hadi tarehe 19 mwezi wa 5 2022. Kwa hiyo na siku kama almost ngapi? 10, 14, wiki mbili. Kwa hiyo ufanye ulisome hii PDF nimeshaiweka ipo kule kwenye angazetu.com. Unaenda pale kwa isome PDF vizuri, na pia kwenye video hii ipo pale chini, angalia link. Ulisome tangazo vizuri, alafu kisha soma sasa. Tuje sasa kwenye mfumo. Utakuja kubonyeza hapa mfumo wa kutuma maombi. Ukisha kubonyeza huo mfumo utafunguka. Utafunguka kama hivi. Ukishafunguka hapa ndo sehemu sasa kuanza kujaza taarifa zako. Unatuma maombi, tuma maombi ya kazi ya sensa. Sehemu zote zenye alama ya nyota ni lazima kujazwa. Sehemu ya kwanza utaandika jina lako la kwanza, sehemu ya pili jina la pili la kati, sehemu ya hii hapo jina la ukoo.
Hiyo tupo sehemu A. Namba ya simu yako inayopatikana, barua pepe, yani email kama huna unabidi uende Google ukafungue, ni rahisi tu. Unaweza kufungua pia hata kwa njia ya simu. Pia unaweza ukatutafuta tukakusaidia. Alafu tarehe ya kuzaliwa utaandika tarehe hapa, unaona mwaka. Kwa hiyo unaangalia mwaka gani umezaliwa. Kwa mfano labda ulizaliwa, let's say ulizaliwa 2000, 2000, 2000, unakuta scroll pako kupata 2000 labda Mei 15. Itaonyesha hapo. Ukishamaliza unakuja majina ya matatu ya mdhamini wa kwanza, una wadhamini wako. Hapa tupo sehemu B. Sehemu A inaendelea kiwango cha elimu labda kidato cha 4, cha 6, mafunzo baada ya elimu ya sekondari labda elimu ya chuo kikuu. Wewe unabonyeza kama ni kidato cha 4 utaandika hapo. Namba ya mtihani wa kidato cha 4 utaandika kwa mfumo uliopo hapa. Utamaliza, utakuja nafasi unayoomba. Unaomba nafasi gani? Zipo tatu. Kuna karani wa sensa, msimamizi wa maudhui, msimamizi wa TEHAMA. Sasa karani wa sensa ni nani? Msimamizi wa maudhui ni yupi? Na msimamizi wa TEHAMA ni yupi? Rejea kwenye PDF ile pale chini ambayo ukiingia kwenye video hii ukibonyeza itakuonyesha hiyo PDF ambayo utasoma vizuri na uandike unukuu mambo muhimu kwenye kazi unayoenda kuiomba. Utachagua hapo uzoefu wa kutumia simu smartphone kama unayo. Kama ni labda umenunua jana tu chini ya wiki, au kama labda chini ya mwezi, chini ya mwaka labda na au ndo kila siku, sawa. Hali ya ajira, je, umeajiriwa, mwajiriwa, unafanya hii kazi kama mwajiriwa, amejiajiri au huna ajira? Unasema kama ni mwajiriwa utasema mwajiriwa. Kama amejiajiri, umejiajiri, maana yake unafanya biashara zako ndogo ndogo na vitu kama hivyo. Haya, kama huna ajira unaandika namba ya NIDA, namba ya kitambulisho cha taifa NIDA, weka hapo. Maliza mkoa unakotoka, sehemu ya utakayofanyia kazi, unataka ukafanyia kazi mkoa gani? Mikoa ipo hapo chini. Kama ni Mbeya huko labda Njombe, haya wilaya za Njombe kuna Mludewa labda Njombe nini, haya halmashauri gani, labda wilaya Makete, jimbo utataja. Kwa hiyo kuna majimbo unataja kila mkoa na kuna jimbo, wilaya, halmashauri, tarafa hadi kata. Kwa hiyo utachagua, zitakuwa zinakuja tu wenyewe, mfumo umeshaweka kila kitu. Utabonyeza hapo. Ukishamaliza sasa unaenda unahamia hatua ya pili. Hatua ya pili ndo kama hivi. Taarifa za mdhamini, taarifa ya mdhamini wako, email yake ni ya muhimu. Ndio maana unaona hapa kuna nyota hii, lazima umfungulie email au awe na email. Namba ya simu ya mdhamini, majina ya matatu ya mdhamini, nini, ni vitu vyote hivi hapo. Jaza sehemu ya kwanza, sehemu C, sehemu B utakuwa umemaliza. Sehemu C, cheti cha kuzaliwa unabidi uwe umesha kio kwenye PDF. Kwa hiyo unaweza ukatumia smartphone yako, kuna mmoja unaita CamScanner, ukascan cheti chako vizuri ukakipakia, au uende stationery uende ukafanye scanning. Ukisha scan unakuja hapa pakia, utakiweka kwenye labda ndo kama kwenye flash kama kwenye nini, utabonyeza hapa pakia, utakuja sehemu ya kompyuta ulipoiweka, umeweka sehemu gani? Unaona kama nimeweka ni sehemu yoyote ile, unaweza unaichukua basi unaiupload hapo. Utafanya hivyo hivyo cheti cha kuzaliwa. No, hapa ni cheti cha kidato cha 4, hapa ni cheti cha kidato cha 4, hapa ni cheti cha kuzaliwa. Utafanya picha yako, passport, soft copy, utaziweka zote kwenye flash. Hii ndio hatua ya mwisho. Baadaye kabisa, kama labda kiambatanisho kingine, mfano cheti cha taaluma ya TEHAMA labda na kadhalika, unaweza ukapachika baadaye kabisa. Sasa unaweza ukabonyeza hapa tuma maombi, hatimaye inakuwa umeshakamilisha shughuli yako hiyo. Kwa hiyo cha msingi nasisitiza vizuri, soma ili tangazo vizuri hapa kabla hujaanza kwenda. Asante kwa kutusikiliza.